Ujambo mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, karibu kwenye kurasa za magazeti leo Jumatatu Juni 27, ili uweze kufahamu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Jina langu naitwa Billy Daima na nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa kibano kipya kwa wafanyabiashara, ni kwa watakaochelewesha ritani za biashara zao sasa kulipa faini itakayokuwa inaongezeka kila siku. Wasomi waeleza athari zake. Mswada wa fedha kuwasilishwa bungeni leo. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini askofu, hakuna utajiri wa maombi, ukurasa wa 3. Habari hiyo utaifahamu kwa kina zaidi. Serikali yawaita waajiriwa wapya ualimu na afya. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vijana kujengewa uwezo kiuchumi, ukurasa ni ule wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Chadema wamvaa Tulia kisa sakata la kina Mdee. Na nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe leo limeandikwa maagizo 10 serikali ikitoa maelfu ya ajira afya na elimu. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini ipo habari pia inasema madudu gari la serikali la uzwa milioni 4 limetembea kilomita 900. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili. Lakini PM, serikali kuendelea kuheshimu mchango taasisi za dini. Habari hiyo nayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Biashara kuazima mawigi ilivyoshamiri, daktari ataja madhara. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Na nikiliacha gazeti la Nipashe nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe leo limeandikwa Samia apongezwa bajeti ya kihistoria, wamiliki malori wafurahia mapendekezo yao kukubaliwa, wachambuzi watarajia mageuzi makubwa kiuchumi na kijamii. Ukurasa wa 4 utafuatilia habari hiyo kwa kina zaidi. Ipo habari pia inasema futi za ujazo bilioni 125 za gesi asilia zazalishwa. Ukurasa wa 9 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Jukwaa la kuwezesha vijana lazinduliwa. Ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Wanaojihusisha na bidhaa bandia hafifu waonywa. Serikali yatangaza upya ajira 736. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa TAMISEMI ya waita kazini waajiriwa wapya 16,676. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo ni waliopita katika usaili sekta ya afya na elimu wapewa siku 14 kuripoti vituoni. Waombaji 736 wakosa vigezo, serikali yaamua nafasi hizo zitatangazwa tena. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini ipo habari pia inasema chama cha AAFP chasifu kuridhishwa mchakato katiba. Chama cha AAFP chasifu kuridhiwa mchakato katiba.